Kwa majina anaitwa Katoke Kisigiro, ni kaimu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Kupitia elimu hii iliyotolewa leo imekuwa ni chachu sana katika vikundi mbalimbali vya kiuchumi, vikundi vya vikoba, na wao wameonyesha utayari wa kutumia elimu hii katika swala zima la kujiinua kiuchumi. Hivyo basi tunaomba kwamba hii elimu iendelee kuwafikia jamii kwa ujumla kadri watakavyoweza Wizara ya Fedha, ili tuwe na maendeleo yenye tija katika jamii yetu.
Majina naitwa Limi Burugu kutoka Wizara ya Fedha, Idara ya Uendelezaji wa Sekta ya Fedha. Nilikuja Tabora kwa ajili ya uendelezaji wa kutoa elimu ya fedha vijijini. Mwitikio kwa mkoa wa Tabora ni mkubwa. Tumeenda wilaya zote nne kwenye kata tofauti tofauti. Wananchi wamepokea hii elimu vizuri na wakisisitiza serikali iendelee kutoa hii elimu kwa sababu wameona inawasaidia na itawakwamua. Wananchi wa Tabora ni wavunaji wa asali na wauzaji wa tumbaku, na tumbaku yenyewe inalimwa kwa dola. Walikuwa wanaiomba serikali iweze kuwasaidia elimu ya ujasiriamali, elimu ya uwekezaji wa kwenye masoko ili waweze kujikwamua kimaisha. Hapo walipo wameona wako chini, lakini serikali ikiwawezesha wataweza kujikwamua zaidi. Hata mkoani, ofisini mkoa manispaa ya Tabora, Rasi amesisitiza hilo jambo kwamba wananchi wake waendelee kupewa hii elimu na elimu hii iendelee kwa wilaya zilizobaki za Tabora ili wananchi wote waweze kupata hii elimu na kujikwamua kiuchumi.
Naitwa Alexander Leopold Mshongi, afisa mtendaji wa kata ya Tutuo, kata inayopatikana kwenye wilaya yetu ya Sikonge. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwatuma wataalamu hawa, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kutusaidia hawa wataalamu. Wametuletea elimu ambayo itaenda kuwa ni mkombozi kwa wananchi wetu, na ninaamini kupitia elimu hii ya uwekezaji wananchi wetu sasa wanaenda kuwekeza kwenye shughuli ambazo zinaenda kuwatengenezea kipato ambacho kinaenda kuwainua wao, jamii katika maeneo yetu mbalimbali na taifa kwa ujumla.
Majina yangu ninaitwa Dorothy Adonia Mgombele, ninaishi hapa Tutuo, ni mjasiriamali, pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wajasiriamali hapa Wakata. Ombi langu kwa serikali ni kwamba wajasiriamali tuko wengi sana hapa kijijini, lakini hatuna elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tupatiwe hiyo elimu ya ujasiriamali, kwa sababu tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kutengeneza. Wakati mwingine tunaweza kupeleka hata kwenye maonyesho mbalimbali, lakini hatufikii ushindani wa soko, wa masoko, kwa sababu bidhaa zetu zinakuwa ni duni, hazina elimu. Tunatengeneza karanga, lakini usindikaji wetu wenyewe ni wa kienyeji. Tunakausha mboga za majani, lakini ukaushaji wetu wenyewe ni wa hivi ambavyo tunafahamu tulivyotoa kutoka kwa mabibi. Kwa hiyo sio wa kitaalamu zaidi, na mboga zetu zinahitajika sana, na karanga tunavyosindika zinatumika na watu wengi, lakini tukipeleka kwenye viwango, sisi kiwango chetu kinakuwa cha chini. Pia vifungashio vyetu vinakuwa ni duni. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tupatiwe elimu ya ujasiriamali, utengenezaji, ufungashaji na pia masoko.